Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha kwa mahali hapa, karibu sana. Leo kuna unabii mweusi kutoka kwa mtumishi nabii wa uongo. Sawa. Nimeita unabii mweusi kwa sababu ni unabii ambao hautoki kwa Mungu, unatoka kwa Lusifa. Na unabii huu unaletwa kwangu, juu yangu. Amen. Sasa wewe nabii wa uongo ambaye Lusifa anakutumia kuleta unabii kwangu, nikwambie tu jambo ambalo naweza nikakueleza kwamba unabii huo hauwezi ukanipata, sawa, wala hauwezi kufika kwangu, bali utakupata mwenyewe katika jina la Yesu. Sawa? Amen. Huo unabii wako ambao Lusifa amekupa uutoe kwa ajili yangu, ukupate mwenyewe katika jina la Yesu. Kabla hujafanya, kabla hujatoa, Bwana ameshanionyesha. Kwa hiyo hata ukija ukatoa, mimi hainisumbui, kwa sababu Bwana ameshanionyesha. Sawa? Nami nakueleza hapa, je, unabii wako mweusi. Amen. Unabii wako hauwezi kufanya kazi. Hauwezi kufanya kazi. Sawa? Sikia, ninaongea na wewe, wewe Bushiri. Bushiri, ninaongea na wewe saa hii juu ya unabii ambao shetani amekupa uje utoe juu yangu. Ninaongea na wewe. Tambua kwamba hilo linajulikana na mimi nimetambua na Bwana amenionyesha wewe unabii ambao unapanga kuuleta, kwa sababu nimeshawafunua sana. Sasa naona mnataka kupambana namna hiyo. Sikia, unabii wako hauwezi kufanya kitu. Huo unabii mweusi, unabii wa shetani, unanitabiria mimi nabii wa Mungu, hauwezi kufanya kazi. Sikia, mawakala wa giza kama wewe walishatumwa na shetani kutoka pande zote za dunia. Kutoka pande zote za dunia wameshasoma mpaka Rubadili. Sasa jiulize, niko Bukoba lakini umesema Rubadili, mpaka sasa hivi niko hai. Sasa kama Mungu wa majeshi aishivyo, siwezi kufa kwa mapenzi ya mtu. Amen. Kile ambacho ulisikia kifo cha siku 5 ni Albadili ilikuwa imesomwa, ndio haya yote yakatokea. Nami nikawashinda mauti na kuzimu kwa damu ya Yesu. Sasa hiyo ni Arubadili, Arubadara, sijui. Sawa. Nakwambia wewe Bwana Bushiri, wenzio walishatumwa na wakatumwa. Sasa na wewe naona unatumwa. Utambua inayaweza kwake ananitia nguvu, wala huwezi kufanya kitu juu ya huo unabii wako. Usijisumbue bure. Shetani ashatuma watu wengine kama wewe, ashatuma wachawi, mawakala wake wengi tu, na nimemshinda kwa damu ya Yesu. Na huo unabii wako ninaushinda kwa damu ya Yesu, na ninaufuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni unabii ambao, huu nabii wa uongo Bushiri ametumwa kuleta kwangu, yani kutabiri kanisani kwake, kutabiri, kunitabiria kwamba Nabii, huyu nabii ukifika siku fulani, ukifika sehemu fulani utakufa, utakufa wewe kwa jina la Yesu. Amen. Ndio wanasema unabii mweusi kwa sababu umetoka kwa shetani. Bwana ananionyesha tena, umeandikwa kwa Kiingereza. Natazama, nataka kupuuzia, naambiwa tazama vizuri. Natazama, naona. Nikasema hichi ni nini? Bwana akaniambia Bushiri, unabii wa Bushiri. Ehe, lakini sio wa Mungu. Amen. Kwa hiyo ndo wamepanga hivi. Ehe. Kwa hiyo sasa mimi nakupa taarifa na kujulisha Bwana wewe, hutaweza kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana shetani alishashindwa toka mwanzo, na Mungu wangu ni mkuu, ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Na mnajikusanya na timu zenu hizo, mnadhani mtaweza, hamtafanikiwa katika jina la Yesu. Ninatamka saa hii, hutafanikiwa na unabii wako hautafanikiwa katika jina la Yesu. Unabii unaletwa na Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu, sio na shetani. Huo wa kuletwa na shetani ni uganga. Kwa hiyo uganga wako hauwezi kushindana na Mungu hata siku moja. Amen. Mbona waliofanya uganga wa kusoma madua ya kishetani wameshashindwa. Wewe unabii wako ni nini mbele za Mungu anayeishi na kutawala? Ikiwa unabii wako hautoki kwa Mungu ni kazi bure. Amen. Kwa hiyo huo ni ujumbe nakupa Bwana Bushiri, mpango ambao unakuja nao uache mara moja na usahau kabisa, na mimi naufuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Najua unafuatilia na unanijua na unaniona. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wako. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Amen.